A'udhu billahi minashaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Ndugu zangu, karibuni sana katika vipindi vyetu hivi, katika chaneli zetu hizi Arkas Online TV na Ustaz Shafii Online TV. Leo wapenzi watukufu, nataka nizungumze na wasiokuwa Waislamu. Na katika kitu ambacho nataka kuzungumza, naomba tuwe makini sana katika kusikiliza. Nimepita katika mitandao, nimekutana na hoja baadhi ya Wakristo kwa Wakristo wakijibishana wenyewe kuhusiana na Bwana Yesu alaihi salam. Wapo waliosema kwamba Yesu haiwezekani kuwa Mungu, lakini wapo ambao wamepinga kauli hiyo na kuonyesha katika maandiko kwamba Yesu ni Mungu. Lakini leo nataka niseme ule ukweli ulivyo. Tunapozungumzia swala la Mungu, ndugu zangu wanadamu, tunazungumza kitu muhimu sana. Tunazungumza jambo zito sana. Tunamzungumza aliyetuumba sisi sote na akaiumba dunia na akaumba vilimomo vyote ndani yake. Tunazungumza jambo zito sana. Tunamzungumzia Mwenyezi Mungu aliyefanya kila kitu. Sasa tukiamua kuzungumza Mungu, basi tukae chini tudili na maandiko vizuri na tuyaelewe maandiko vizuri na tusitumie akili zetu katika kutafsiri maandiko. Sharti tuvieke vitabu vya Mungu, Torati, Zaburi, Injili na Qur'ani, vituambie Mungu ni nani. Wapo wanaosema katika Ukristo kuna waungu watatu, lakini walifika mahala wakapingana wenyewe kwa wenyewe. Wapo waliosema kuna Mungu mmoja, lakini wakafika mahala wakapingana wenyewe kwa wenyewe. Leo nataka tuzame katika Qur'ani na tuzame katika Biblia. Waungu wangapi? Na kama watatu, ni kweli Biblia inakubali? Ni kweli Qur'ani inakubali? Na kama Mungu ni mmoja, kweli Biblia inakubali? Na je, Qur'ani inakubali? Tutatumia vitabu hivi. Mkristo, Muislamu, wakati nafundisha hili somo, shika Qur'ani yako, shika Biblia yako, weka ushabiki pembeni, kwa sababu tunafanya haya kwa ajili ya kulinganiana, ili sote tuende kuishi katika uzima wa milele, ili sote tuende kuishi katika maisha yaliyokuwa bora baada ya kuondoka hii dunia. Lakini Allah Subhanahu wa Ta'ala alileta manabii, manabii ambao walichukua habari za Mungu kuwapelekea wanadamu. Manabii hao wengi sana, wapo ambao walishushiwa vitabu, ndio tunasema vya sheria, Torati, Zaburi, Injili na Qur'ani. Na wapo ambao walipewa wahai tu, walipewa irham, walipewa ufunuo. Lakini sisi tutadili na vitabu Torati, Zaburi, Injili na Qur'ani. Unaposoma kitabu cha Qur'ani katika sura ya 112 aya ya kwanza, ya pili, ya tatu mpaka ya nne, Allahu Subhanahu wa Ta'ala anamwambia mtukufu wa daraja Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, baada a'udhu billahi minash shaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim, qul huwallahu ahadun. Sema Muhammad, waambie Muhammad, kuambia wanadamu kwamba yeye Mwenyezi Mungu ni mmoja. Qul huwallahu ahadun, sema yeye Mwenyezi Mungu ni mmoja. Allahu samadu, Mungu ndiye mwenye kuabudiwa na viumbe vyake, kumtakasia dini yake. Lam yalid wala yulad, hakuzaa wala hakuzaliwa. Walam yakul lahu kufuwan ahad, Mungu hafanani na kitu chochote. Ndugu zangu, hii ni aya katika Qur'ani ambayo inayaonyesha Kwamba Mungu ni mmoja, hafanani na kitu chochote, hafananishwi na yoyote. Tena Allahu Subhanahu wa Ta'ala hakuzaa wala hakuzaliwa. Hiki ni kitabu cha Qur'ani ambacho kashushiwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Inaonyesha kwamba Mungu ni mmoja. Qur'ani inakataa hakuna waungu watatu, inathibitisha kwamba Mungu ni mmoja. Lakini ndani ya Biblia, kitabu alichopewa Musa alaihi salam, alichopewa na Allah subhanahu wa ta'ala kwa ajili ya wana wa Israeli. Manabii wengi walishuka sana Israeli kwa sababu ndio watu waliokuwa wabishi katika dunia. Ilifika mahala walikuwa wanamletea hoja Musa alaihi salamu nzito sana. Walifika mahala walimwambia Musa, wakati Musa anawaambia habari ya Mungu, wakamwambia neno moja, lan nu'minu laka, lan nu'mina laka, lan nu'mina laka, kwamba wewe Musa hatukuamini, hatutoweza kukuamini hata nara Allaha jahara, mpaka tumuone Mungu uso kwa uso, mpaka tumuone Mungu uso kwa uso. Tazama watu walivyokuwa wabishi hawa, tazama watu walivyokuwa na kibri hawa. Walifika wakamwambia Musa, lan nu'mina laka hata nara Allaha jahara, hatuwezi kukuamini mpaka tumuone Mungu uso kwa uso. Wana shida ya kumuona Mungu uso kwa uso. Lakini hawa licha ya kutokuwa na imani na Mungu, licha ya kutokuwa na kutomwamini Mungu, lakini tizama kauli yao wanavosema, hatutokuamini wewe mpaka tumuone Mungu uso kwa uso. Shida yao wamuone Mungu uso kwa uso. Tazama hata hawa wao hawaamini Mungu, lakini hawakubali kwamba kuna waungu watatu. Wanasema mpaka tumuone Mungu, sio tuwaone waungu. Ipime hii kauli. Hawasemi tuwaone waungu, wanasema mpaka tumuone Mungu uso kwa uso. Wanataka wamuone Mungu uso kwa uso. Hawa ni Waisraeli. Lakini katika kitabu cha Kutoka 6 mstari wa 2, andiko linasema, kisha Mungu akasema na Musa akamwambia, mimi ni Yehova. Mimi ni Yehova. Sio sisi ni mimi ni Yehova, kwa maana Mungu mmoja. Anasema mimi ni Yehova, kwa maana Mungu mmoja. Akaendelea kusema, nami nilimtokea Ibrahimu na Isaka na Yakobo kama Mungu Mwenyezi. Nami nalimtokea Ibrahimu na Isaka na Yakobo, sio sisi tulimtokea. Nami nilimtokea Ibrahimu, Isaka na Yakobo kama Mungu Mwenyezi, bali kwa jina langu Yehova sikujulikana kwao. Shika haya maneno. Mungu anamwambia Musa, mimi ni Yehova, mimi ni Yehova, mimi ni Yehova. Kwa maana Mungu anabaki kuwa mmoja. Lakini ukisoma Kumbukumbu la Taurati 6 mstari wa 4, Kumbukumbu la Taurati 6 mstari wa 4, andiko Musa baada kuambiwa na Mungu kwamba Mungu ni mmoja, aliwafata wana wa Israeli Akawaambia, sikiliza Israeli, Bwana Mungu wetu Bwana ndiye mmoja. Piga mstari maneno haya. Enyi Wakristo mnaosema kuna uungu watatu, Biblia gani mnasoma? Kitabu gani mnasoma? Na ndiyo maana katika Mathayo 22:29 andiko linasema Bwana Yesu analalamika, anasema watu wangu wamepotea, wamepotea sana. Watu wangu hawa hawayajui maandiko wala uwezo wa Mungu. Mwapotea kwa sababu hamyajui maandiko wala uweza wa Mungu. Mungu anamtuma Musa kwa wana wa Israeli. Musa anakuja kwa wana wa Israeli, anawaambia, Israeli, Bwana Mungu wetu ni Bwana mmoja. Kisha zikaja sheria, nawe mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote na kwa roho yako yote na kwa nguvu zako zote, na maneno haya ninayohukumu leo yatakuwa katika moyo wako. Mungu ni mmoja, nawe uwafundishe watoto wako kwa bidii na kuyanena kwamba Mungu ni mmoja. Huyo ni Musa kwa mujibu wa Biblia. Mtume Muhammad kafundisha Mungu ni mmoja. Musa akafundisha Mungu ni mmoja.
Ni mdogo sana, kwa nini usimalishe?
Musa akafundisha Mungu ni mmoja. Mtume Muhammad kafundisha Mungu ni mmoja. Musa anaambiwa na Mungu aende kwa wana wa Israeli akawafundishe kwamba Mungu ni mmoja. Daudi je, alifundisha Mungu wangapi? Katika 83:18 Zaburi. Kitabu cha 83:18 Zaburi, naomba nikisome kama mnavyokiona. 83:18 kitabu cha Zaburi. Kitabu cha Zaburi amepewa Daudi alayhi salam katika 83:18, naomba niitafute ili nihakikishe ninachokisoma. 83:18 inasema hivi: wajue ya kuwa wewe uitwaye jina lako Yehova ndiwe peke yako uliye juu juu ya nchi yote. Wewe uitwaye jina lako Yehova ndiwe peke yako uliye juu juu ya nchi yote. Ndugu zangu, hata kitabu cha Zaburi, hata kitabu cha Zaburi kinathibitisha kwamba Mungu ni mmoja. Shida sasa ilipokuja kutokea, wanakwambia tunakubali Mungu ni mmoja, achana na hao wanaosema kuna waungu watatu, basi Mungu mwenyewe ndo Yesu. Mbona shida ilipotokea hapa? Huyo Mungu mmoja aliyetangazwa na manabii wao sasa wanadai ndiyo Yesu, lakini tunataka tumtazame Yesu. Kweli wewe ndio Mungu mwenyewe ambaye uliyetangazwa na manabii na kudai kwamba unakuja? Tunataka kukujua Bwana Yesu kwamba wewe ndiye Mungu mwenyewe au na wewe ulikuja ukatangaza Mungu mwingine? Yesu katika Luka 18 mstari wa 18. Luka 18 mstari wa 18. Kama una Biblia yako fungua hapo 18:18 Luka. Andiko linasema hivi: tena mtu mkubwa mmoja. Ukisikia mtu mkubwa sio wa umri, manake mtu ambaye ana cheo, alimfata akamwambia, Mwalimu mwema, nifanye nini ili nipate kuurithi uzima wa milele? Yesu anaulizwa na mtu ambaye ana shida kupata uzima wa milele. Anamwambia Bwana Yesu, we Bwana Yesu uliyekuja, nifanye nini mimi ili nipate kuurithi uzima wa milele? Ana shida ya kutenda jambo ambalo litakalomfanya apate uzima wa milele. Yesu akamwambia, mbona unaniita mwema? Yesu anashangaa kuitwa mwema. Mbona unaniita mwema? Hakuna aliye mwema ila mmoja, naye ndiye Mungu. Pigia mstari hapo. Luka 18:18.
Anaitwa mwema Bwana Yesu. Anamwambia, mbona unanita mwema? Hakuna aliye mwema, hakuna aliye mwema ila mmoja tu, naye ndiye Mungu. Yesu anakataa neno la kuitwa mwema na anatangaza kwamba hakuna aliye mwema isipokuwa ni mmoja, naye ndiye Mungu. Kwa hiyo Biblia nayo inaonyesha kwamba kwa mujibu wa Bwana Yesu hakuna aliye mwema ila ni mmoja, naye ndiye Mungu. Vipi Yesu atangazwe kuwa Mungu wakati mwenyewe anasema kuna Mungu mmoja naye ndiye aliye mwema? Lakini si hivyo tu. Ukisoma Marko 12:28 kuna hoja mbele naitafuta ambayo tutakwenda kuidadavua vizuri na leo iwe mwisho wa wasiokuwa Waislamu kutangaza kwamba Yesu ni Mungu. Marko 12:28. Marko 12:28 inasema maneno haya. Na mmojawapo wa waandishi akafika, waandishi wa habari hawa, kina Millard Ayo, kina nani, walikuja nao kwa Bwana Yesu, nao walikuwepo. Akawasikia wakisemezana naye, akatambua kwamba wanasemezana na Bwana Yesu, akatambua ya kuwa amewajibu vema. Yule mwandishi akaona Yesu majibu yake yamekuwa mazuri, akamuuliza, katika amri zote ni ipi iliyo ya kwanza? Anamwambia Bwana Yesu, katika amri zote ni ipi iliyo ya kwanza? Yesu akamjibu, ya kwanza ndiyo hii, sikiliza Israeli, Bwana Mungu wetu ni Bwana mmoja. Yesu anamjibu mwandishi wa habari, anamwambia nenda katangaze hiyo amri kuu unayoitaka ya kwanza, nenda kaseme Bwana Mungu wetu ni Bwana mmoja. Yesu anathibitisha kuna Mungu wetu ambaye ndiye mmoja. Vipi utangaze Yesu Mungu katika dunia hii? Ndugu zangu, hoja zinazotumika kumtangaza Yesu Mungu ni hoja zilizotengenezwa wanadamu na mikono yao na kwa midomo yao, sio hoja alizozitamka Yesu katika mdomo wake. Hakuna hoja hiyo katika Biblia. Hoja zote zinazomtangaza na kumwonyesha kwamba Yesu ni Mungu ni hoja zilizotengenezwa na wanadamu, kwa sababu Biblia yenyewe unaposoma nyuma katika dibaji unakutana na mwandishi anayesema mikono ya wanadamu imetunga Biblia. Vitabu vya kweli vya Mungu vilivyopotea, wasiokuwa na haja na dini, waliokuwa na malengo yao, waliitengeneza Biblia na wakamtengeneza Yesu kuwa ni Mungu, na wao wakajipa utume, na huyo alikuwa ni Paulo ambaye miaka 14 hamjui Yesu. Yesu ameshaondoka, Paulo ndo anakuja ili kuiteka jamii na kujipa yeye utume. Yeye ndiye aliyefundisha kwamba Yesu ni Mungu, wakati huo Yesu kashaondoka. Aliyasema haya maneno nataka niyafundishe katika Tito 2:13. Andiko linasema tukitumaini. Tito 2:13 inasema maneno yafuatayo. Naomba niyasome na muyasikilize kwa namna ambavyo mtakavyoyaona, alafu tukae chini tuyachambue kwa pamoja. Kwa nini Paulo alithubutu kusema maneno haya, maneno ambayo hayakuwepo wala hayakuachwa na Bwana Yesu katika Tito 2 mstari 13. Tito 2:13 inasema maneno yafuatayo: tukilitazamia tumaini lenye baraka na mafunuo ya utukufu wa Kristo Yesu, Mungu mkuu na Muokozi wetu. Piga mstari hayo maneno. Hayo maneno aliyasema Paulo kwamba tukilitumainia, tukilitazamia tumaini lenye baraka na mafunuo ya utukufu wa Kristo Yesu, Mungu mkuu na Muokozi wetu. Maneno haya aliyasema Paulo akiifundisha jamii kwamba Yesu ndiye Mungu mkuu na muokozi wetu. Yeye aliyatamka maneno haya. Ndugu zangu, pimeni haya maneno. Na hii ndiyo hoja kwa wasiokuwa Waislamu. Ukiwaambia maneno haya wanakwambia Biblia imesema Yesu ni Mungu mkuu. Lakini maneno haya aliyasema Paulo, ambaye yeye anataka kumpachika Yesu uungu ili yeye sasa awe mtume. Nataka niwaambie maneno ya Paulo haya aliyoyasema Yesu ni Mungu, hakusema Bwana Yesu. Tena maneno haya yanapingana na Bwana Yesu. Kwa nini yanapingana? Kwa nini yanapingana? Paulo anasema Mungu ni mkuu. Wewe Yesu unasemaje? Paulo anatangaza dunia kwamba wewe ni Mungu mkuu. Wewe kwa kinywa chako unayakubali haya maneno? Yohana 14:28. Yesu anasema maneno matamu sana, anasema msinisingizie. Anasema mlisikia ya kwamba mimi naliwaambia naenda zangu tena naja kwenu. Kama mngalinipenda mngalifurahi. Sikiliza Yesu. Mlisikia ya kwamba mimi naliwaambia naenda zangu tena naja kwenu. Kama mngalinipenda mngalifurahi, kwa sababu naenda kwa Mungu. Pigia mstari. Kwa sababu naenda kwa Mungu, kwa maana Mungu ni mkuu kuliko mimi Yesu. Sikia maneno haya ambayo Bwana Yesu anayasema, ana crash maneno ya Paulo. Paulo anaposema kwamba Yesu ni Mungu mkuu, Yesu katika 14:28 anakataa, anasema mimi naenda kwa Mungu kwa sababu Mungu ni mkuu kuliko mimi Yesu. Hawa wanaokinzana baina ya Wakristo wenyewe kwa wenyewe kama tunavyoona katika mitandao, wapeni ili andiko. Yesu anasema anaenda kwa Mungu kwa maana Mungu ni mkuu kuliko mimi. Lakini Yesu alimaliza. Utata mwingine uliokuwepo ulikuwa katika Yohana 14 mstari wa 6. Yohana 14:6 ni maneno anayosema Bwana Yesu. Haya ndiyo yalileta utata mwingi sana kiasi ambacho Wakristo kukubali kwamba Yesu ni Mungu, kukubali kwamba Yesu ndiyo njia. Yohana 14:6 inasema, Yesu akamwambia Filipo, mimi ndimi njia na kweli na uzima, mtu haji kwa Baba ila njia kwa ya mimi. Kama mngalinijua mimi, mngalimjua na Baba. Tangu sasa mnamjua tena mmemuona. Filipo akamwambia, Bwana, utuonyeshe Baba, yatutosha. Yesu akamwambia, mimi nimekuwepo siku zote, wewe usinijue Filipo? Aliyeniona mimi amemuona Baba. Basi wasemaje utuonyeshe Baba? Husadiki ya kwamba mimi ni ndani ya Baba na Baba yu ndani yangu? Maneno yana utata sana, tena fumbo kubwa sana. Yesu alizungumza fumbo kubwa sana ambalo linahitajika juhudi kubwa sana ya kuweza kulifumbua. Yesu, Filipo anataka amuone Baba. Yesu anamwambia, umekaa na mimi siku zote usinijue? Aliyeniona mimi kamuona Baba. Swali linakuja, aliyeonekana pale ni Yesu. Sasa mnasemaje kwamba Yesu sio Mungu wakati Yesu anasema aliyeniona mimi kamuona Baba? Mimi sitaki kufafanua sana katika haya maneno, isipokuwa nataka nimwambie Bwana Yesu mwenyewe. Bwana Yesu, umetuachia fumbo, fumbo ambalo tumeshindwa kulifumbua. Wapo wanaosema wewe Mungu kwa mujibu wa maneno yako, na wapo wanaosema kwamba wewe sio Mungu kwa mujibu wa maneno yako. Tunataka utuambie wewe mwenyewe Yesu, haya maneno ulipoyasema ulikuwa na maana gani? Na maneno haya ulipoyasema yalikuwa yanamaanisha nini? Ili mradi utuondoe katika tatizo tulilolikuwa nalo. Kwa mujibu wa andiko hili, watu wanataka kumuona Mungu.
Yesu anasema aliyeniona mimi kamuona Mungu. Wewe unasemaje utuonyeshe Baba? Usadiki ya kuwa mimi ni ndani ya Baba na Baba yu ndani yangu. Maneno haya ni fumbo ambayo Yesu kayazungumza. Lakini Yesu mwenyewe aliyafumbua haya. Alituonyesha haya maneno ya kwamba alikuwa anakusudia nini na alikuwa anadhamiria nini, na ili neno la kusema Baba maana yake nini. Yesu alisema katika Yohana 12:44. Alituambia katika Yohana 12 mstari wa 44. Yesu aliyasema haya maneno katika 12 mstari wa 44. Alisema kwanza hivi: naye Yesu apaza sauti akasema, yeye aniaminie mimi haniamini mimi, bali anamwamini yeye aliyenipeleka. Na anitazame mimi hamtazami yeye, bali anamtazama yeye aliyenipeleka. Kwa nini anazungumza maneno haya? Yesu anazungumza maneno haya, anasema kwa sababu mimi sikunena kwa nafsi yangu tu, bali Baba aliyenipeleka yeye mwenyewe ameniagiza nitakayoyanena na nitakayoyasema. Yesu alimaliza haya maneno. Alisema kwamba sio yeye anayetamka hayo maneno, wala sio yeye anayoyasema hayo maneno, bali maneno hayo aliyasema kwa sababu yeye alitumwa na Mungu. Maneno hayo aliyasema kwa sababu yeye alitumwa na Mungu. Na ukimfuata Yesu kwa maneno hayo, maanake wewe humfuati Yesu, bali unafuata yule ambaye aliyempeleka Bwana Yesu. Kwa hiyo maneno haya Yesu alishayamaliza, lakini kwa kuongezea jengine ambayo Yesu alifafanua huu mfano, alisema maneno haya katika Yohana. Naomba watu wanifuatilie kwa makini. Katika Yohana 12 alisema anatupa wazi wazi habari ya Baba. Yesu anasema atatupa wazi wazi habari ya Baba katika kitabu cha Yohana 5 Yohana. Hii ni 16:25 Yohana. Ni 16:25 Yohana. Yesu anatufafanulia lile andiko linalosema habari ya Baba. Kwa hiyo Yesu anakuja anatuwekea wazi katika Yohana 16 mstari wa 25. Kwa sababu hatujui Baba ni nani, na watu tayari tumesigana kuhusiana na Baba. Wapo wanaosema Mungu kwa maneno yale Yesu alisema kwamba yeye ni Mungu, na wapo wanaosema hapana, kwa maneno yale Yesu alisema tumwamini yeye kwa sababu yeye anachukua habari za Mungu. Hayo nimesema nanyi kwa mithali. Yesu anasema habari ya Baba amesema nasi kwa methali. Saa yaja ambayo sitasema nanyi tena kwa methali. Yesu anasema hataongea tena kwa mafumbo, lakini nitawapa wazi wazi habari ya Baba. Yesu anasema habari ya mafumbo kaacha, lakini sasa atatupa wazi wazi habari ya Baba. Na siku ile mtaomba kwa jina langu, wala sikuambia kwamba mimi nitawaombea kwa Baba. Yesu anaendelea, mtaomba kwa jina langu, wala siwaambii kwamba nami nitawaombea kwa Baba, kwa maana Baba mwenyewe anawapenda. Mungu mwenyewe anawapenda, kwa kuwa nyinyi mmenipenda mimi na kusadiki ya kwamba mimi nalitoka kwa Baba. Sikiliza maneno Yesu anapigia mstari. Nyinyi mlinipenda mimi na kukubali ya kwamba mimi nalitoka kwa Baba, tena nalitoka kwa Baba, nami nimekuja hapa ulimwenguni tena na uacha ulimwengu na kwenda kwa Baba. Yesu anaacha dunia, anasema anakwenda kwa Mungu. Basi wanafunzi wake wakasema, tazama sasa wasema wazi wazi, wala huneni mithali yoyote. Sasa tumejua ya kuwa wewe wafahamu mambo yote, wala huna haja ya mtu akuulize. Kwa hiyo twasadiki ya kwamba ulitoka kwa Mungu. Wanafunzi wanamwambia Yesu, tumekubali kwamba wewe umetoka kwa Mungu. Kwa hiyo Yesu alitoka kwa Mungu. Lakini Yesu kuna mahala anapigia mstari pazuri sana.
Na ili swali nitawaachia wasiokuwa Waislamu wanaosema kwamba Yesu ni Mungu waje watujibu hili swali. Hili swali nitawaliacha kwa wasiokuwa Waislamu wanaosema kwamba Yesu ni Mungu waje kujibu hili swali. Linapatikana katika Luka 6:12. Luka 6:12. Ikawa siku zile Yesu alienda mlimani ili kuomba. Swali la kwanza, Yesu anakwenda mlimani kuomba. Kama yeye ndiye anayeombwa, anakwenda kumuomba nani? B, akakesha usiku kucha katika kumuomba Mungu. Swali, Yesu anakesha usiku kucha anamuomba Mungu. Kama yeye Mungu, anamuomba Mungu gani? Tuletee majawabu kwa asiyekuwa Muislamu. Katika Luka 6:12. Ikawa siku zile Yesu alikwenda mlimani ili kuomba, akakesha usiku kucha katika kumuomba Mungu. Swali, kama yeye Mungu anamuomba Mungu gani? Kama yeye Mungu anamuomba Mungu gani? Na kama yeye anayeombwa, kwa nini anaomba? Na akakesha usiku kucha katika kumuomba Mungu, anamuomba Mungu gani wakati yeye ndiye Mungu mwenyewe? Tupeni majawabu. Ili swali tutambe nalo, tuende nalo, na hakuna majawabu. Lakini kwa kumalizia, Yesu anapigia mstari katika Yohana 8 mstari wa 40. Lakini sasa mnatafuta kuniua mimi mtu ambaye nimewaambia iliyo ya kweli niliyoisikia kutoka kwa Mungu. Yesu mwenyewe alisikia kutoka kwa Mungu. Yesu mwenyewe hafanyi neno mpaka asikie kutoka kwa Mungu. Maswali hilo.